Hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imepanga kupokea fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Takumbuka ni chama hicho kiliwateua Luhaga Joelson Mpina pamoja na Fatma Fereji kuweza kukiwakilisha chama katika nafasi ya urais pamoja na makamu wa rais. Sasa hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imepanga kupokea fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais kupitia chama cha ACT Wazalendo siku ya Jumamosi ya Septemba 13 mwaka 2025 saa 4 asubuhi katika ofisi za tume jijini Dar es Salaam. Wagombea waliopendekezwa na chama hicho ni Luhaga Mpina pamoja na Fatma Fereji. Hii ni Habari Digital. Subscribe kwa taarifa zaidi, lakini pia usisahau kutuandikia maoni yako kwenye sehemu ya kuandika maoni hapo chini kupitia Habari Digital. Karibu sana, mimi naitwa Manoni. Kwa mujibu wa taarifa iliyotumwa na kaimu mkurugenzi wa uchaguzi Juma Rahis kwa katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu, na Habari Digital ikaweza kujiridhisha na barua hiyo, wagombea hao wanatakiwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 20 kifungu cha 4 ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Miongoni mwa masharti hayo ni kuwasilisha fomu zilizojazwa kikamilifu, picha 4 za rangi zenye mandhari meupe, uthibitisho wa malipo ya dhamana ya shilingi milioni 1 na fomu namba 10 ya tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi. Tume imeelekeza ya kuwa kila mgombea ataruhusiwa kuambatana na watu wasiozidi watu 10 pekee bila shamra shamra au maandamano ndani au nje ya jengo la tume ya uchaguzi. Sasa hatua hii inajiri siku moja baada ya Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma kutoa uamuzi wa kwamba Mpina ana haki ya kuendelea na mchakato wa kurejesha fomu ya kugombea urais wa Tanzania. Katika shauri la 21692 mkwaju 2025, mahakama ilibainisha ya kuwa zuio lililowekwa na INEC Agasti 27 mwaka 2025 kwa kumzuia Mpina kurejesha fomu ilikuwa kinyume cha sheria na katiba. Lakini pia uamuzi huo ulitolewa Septemba 11 mwaka 2025 na Jaji Abdi Kagomba. Ulieleza ya kuwa waleta maombi ambapo ni bodi ya wadhamini wa ACT Wazalendo na Luhaga Mpina walikuwa na haki ya kupewa nafasi ya kurejesha fomu kwa wakati. Hata hivyo, ombi lao la kulipwa fidia ya shilingi milioni 100 lilikataliwa. Hii ni Habari Digital na mimi naitwa Manoni. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tukukumbushe tu ya kwamba hakikisha una subscribe, una like na kushare taarifa zetu kwa watu wengine. Endelea kutufuatilia kupitia Habari Digital wakati wote, na usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Habari Digital. Instagram, Facebook pamoja na X tunatumia Habari Digital. Bye bye.